Bwana, naamini uko vizuri mtazamaji, ila kama uko vizuri basi utakaa tu vizuri, kwa sababu Simamia tamu, na utamu wa Simamia bwana asikwambie mtu, yani hauelezeki.
Tamu. Mm.
Yani ukiambiwa uelezee utamu wa Simamia utashindwa tu kuuelezea, lakini mwisho wa siku Simamia ni tamu.
Mm.
Kipindi ni Mjadala, upo nami Mwafrika mwongozaji wa kipindi, lakini nikiwa na mchambuzi wa muda wote wa kipindi hiki cha Mjadala, Uncle G, mchambuzi wetu wa habari zote, siasa, jamii, uchumi, biashara na vitu vingine vyote ambavyo vinafanania ambavyo vipo duniani tunaishi navyo.
Mm. Mm.
Uncle G, mambo vipi?
Yes. Mi niko poa na Simamia inaendelea kunipa utamu.
Sawa sawa, endelea kupata utamu wa Simamia, lakini mtazamaji aendelee kupata na kuburudika.
Mm. Yes.
Leo bwana, tuna mada moto. Mada hii inawahusu
Mm.
wale ambao wanajiita waheshimiwa
Habari tuseme mjadala wa leo ni moto lakini hauunguzi.
hauunguzi, ila waheshimiwa bwana, tupo hapa kwa ajili yenu waheshimiwa na wananchi.
Yes. Eh,
Lakini nilitamani siku moja ili neno waheshimiwa, sijui mimi huwa silikubali sana neno mheshimiwa, huwa silikubali kabla tujaenda kwenye mada.
mm. Sasa hujanipa nafasi ya kuzungumza, lakini huwa najiuliza mwananchi ni boss ambaye amempa nafasi mheshimiwa, lakini huyu mheshimiwa yeye ndo anaonekana kuwa na mamlaka zaidi kuliko bosi wake aliyemweka kwenye nafasi. Sasa ina maana huwa anajiuliza swali, lakini pia mtazamaji ataandika pale. Kwa hiyo huyu ni mheshimiwa, alafu aliye bosi wake ni mdharauliwa, atatuandikia pale.
Hapo sasa huo ni mtihani mwingine.
Mm.
Mtazamaji, utaweka maoni yako hapo, utatuambia mheshimiwa ni nani na huyu mwingine ni nani tena.
Mm. Mdharauliwa.
Sijui kama ni mdharauliwa, lakini kuna ndo maana tukiweka kinyume, kuna kinyume cha
Kwani kinyume cha mheshimiwa nani? Wataalamu wa Kiswahili hapo. Mm.
mheshimiwa.
Honest Sigara atatuambia hapo.
Sawa, mtazamaji, mada inasema hivi, pale wananchi kwanza, je, wanajisahau kuhusiana na ahadi za viongozi? Je, wananchi wanajisahau kuhusiana na ahadi za viongozi baada ya kuingia madarakani, lakini baada ya hapo wanaporudi tena kuomba kura wanakuja na ahadi zingine, zile wameziacha na hawajazitekeleza vile vile, yaani zipo kama zilivyo, lakini wanaleta zingine mpya.
Mm. Mm. Wana wapi? Mm.
Kama aliahidi kuleta mabomba yote kutoa maziwa, akirudi atakuja na lingine, mabomba yote kutoa asali, wakati maziwa hawajanywa na huku wanataka tena kutoa asali na bado wanakubali, wanampa aendelee kulamba asali yeye mwenyewe. Mwafrika ndo mimi Uncle G, mchambuzi wetu. Kipindi ni Mjadala. Naamini Uncle G umesikia mada, unaweza ukatiririka hapo kwa upande wako.
Mm.
Unaonaje wananchi wanajisahau?
Mm.
Hawaelewi, uelewa mdogo, shida iko wapi? Uoga au ni nini?
Niseme wanajisahaulisha. Wanajisahaulisha. Nitatoa mfano wa kuku.
Wanajisahaulisha. Mfano?
Wa kuku. Kuku wanapokuwa wanakula area ya nyumbani pale, ghafla kaja mwewe kamkamata kuku. Baada ya kumkamata kuku dakika 5 10 na kuendelea, pale pale kuku alipokamatiwa na kuliwa na manyoya yako pale, kuku anarudi pale pale. Na inawezekana ni utaratibu wa kawaida, kila mwewe anapokuwa na njaa basi eneo lile lile anakamata kuku, na kuku ni wale wale.
Kuku.
Naweza nikatolea mfano huo. Kwa sababu gani? Wananchi ndio wenye dhamana. Kwanza wanampa
Wananchi ndo mabosi.
nafasi kiongozi kwa kura. Umeshanielewa? Baada ya kura bado huyu kiongozi analipwa mshahara unaotokana na hawa wapiga kura. Kwa hiyo tulitarajia kwamba tunapompa nafasi basi ahadi zake anazozitoa aweze kuzitekeleza. Kwa hiyo basi nakosa neno la Kiswahili zuri la kusema wananchi wana changamoto gani, kwa nini huyu mtu ametoa ahadi lakini mpaka muda wake unaisha anashindwa kuzitekeleza na bado wanaendelea kumwamini na kumpa nafasi. Nitatumia tu neno kwamba wanajisahaulisha.
Wanajisahaulisha.
Vijana sasa hivi wanakuwa wanakuambia kujizima data.
Sio kwamba wanasahau, ila nimekuelewa.
Wanajisahaulisha. Ukweli wanaujua.
Nilijua wanasahau.
Ukweli wanaujua. Sasa niweze kuendelea. Ni kwamba uhalisia, mwananchi anatakiwa uelewe kuna wajibu. Kuna uwajibikaji, kuna haki.
Kwa hiyo ukishajua unatakiwa kuwajibika vipi na haki zako ni zipi, huwezi kusumbuliwa. Na ndio maana natamani katika katiba tunayoitarajia kwa kauli ya rais aliyepo sasa wa awamu ya 6, kuna kipengele ambacho nitamani kiwepo kwenye katiba.
Kipengele.
Na mchakato utakapoanza wa katiba, na mimi naamini nitakuwa mstari wa mbele na hiki kitakuwa kipengele changu cha kwanza. Japo kuna kingine nakifikiria. Kipengele cha kwanza ni kwamba kiongozi yoyote wa siasa anapotoa ahadi kwa wananchi, akishindwa kuitekelezwa, apigwe chini, aletwe mwingine.
Apigwe chini,
Aletwe mwingine ambaye ana uwezo. Lakini hapa hapa kabla sijasahau kipengele kingine ambacho nakitamani, hawa viongozi wa siasa kama madiwani, wabunge na mawaziri, nitamani wawe ni watu ambao wanafanya application kama madaktari wanavyoomba kazi, kama walimu wanavyoomba kazi, iwe ajira.
Wanaomba kazi. Iwe ajira.
Ina maana mtu anaomba anapewa kulingana na vigezo. Bwana, unaomba ubunge, bwana, vigezo vya ubunge ni 1 2 3. Kama huwezi,
Lakini mpaka sasa si ajira, ila ni ajira ambayo wanasema sio ajira.
umenielewa? Ile ni ajira, lakini hiyo ni ajira ambayo hupitishwi na wananchi. Umeelewa? System inakutaka uwe hivi. Kwa hiyo kama system inakutaka uwe hivi, ina maana kama ni daktari, maana you are qualified to be a doctor. Si umeelewa? Yaani umesomea udaktari. Umeelewa? Una taaluma hiyo. Kwa utaenda kufanya kitaaluma. Umeshaelewa? Kwa sababu wakati mwingine unakuta mtu ni waziri wa kitu fulani, lakini hicho kitu hajasomea.
Yaani
Unategemea nini? Lakini wakati huo huo waziri huyo huyo huko ana mizigo mingine.
Na kuna kigezo cha kuwa waziri, wanasemaga uwe na degree, kwa Kiswahili tunaita shahada.
Umeelewa? Ni sawa.
Na kuna kitu nataka utaendelea. Kuna kitu nataka kidogo tukichambue kidogo. Wakati umepoze hapo. Wanasema mtu kama Msukuma hawampi waziri kwa sababu hana degree.
Hana degree.
Kuna kitu umekigusia kwamba unatamani ingekupo kama ni waziri wa ardhi au amesomea mambo ya ardhi.
Ya ardhi.
Lakini kuna watu wana degree lakini sio degree ya kile alichopewa waziri. Huyu ana tofauti gani?
Ndio nilikuwa nakuja huko.
Huyu ana tofauti gani na mtu ambaye wana tofauti gani?
Na Msukuma. Na Msukuma. Kama ulivyomtolea mfano.
Si ni sasa tu na Abdalla kuitwa Dula.
Kwa hiyo yes, kwa niendelee niseme kwamba hivi vitu vikiwekwa sawa, kuna kitu ambacho kingine kwenye ahadi vinashindwa kutekelezeka. Mfano, mtu ni mbunge na ni waziri, ana muda gani wa kwenda jimboni kutekeleza mambo ya jimbo? Huo muda hana.
Tiani.
Kwa hiyo kuna vitu vingine system inatupelekea tuweze kufanya nini? Kwa sababu mbunge anajua bwana, mimi mbunge aliyopita alikaa miaka 10, miaka 20, miaka ngapi? Alikuwa anatoa ahadi hizi, akija kugombea tena anabadilisha na kuja na zingine, na bado walimwamini. Kwa hiyo na mimi na relax. Lakini kama kulikuwa kuna mfumo kwamba bwana huyu ni diwani. Diwani bwana tunakupa dhamana hii hapa. Sisi kwa sababu ndo tumekupa, tuna haki ya kukunyang'anya. Ukizingua tunakushusha. Tunaweka mwingine tunayemtaka.
Ukizingua tunazinguana.
Umenielewa? Ina maana huyu mtu angefanya vizuri ili kesho apewe tena. Lakini kama anajua hawa jamaa na waweza, tunawamudu, mbona nikifika kipindi cha kampeni nitapiga swaga afu wataingia watakubali.
Wananipa tena. Uko nyuma mtanipa, watu watanipa.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku haya yametugharimu na kujikuta kwamba tunaingia katika sijui nisemeje, kutokuwa na maendeleo. Kwa sababu mtu atakwambia tu bwana, nitaleta maji, nitaleta barabara, nitaleta nini. Msimu wake umeisha, anakwambia mkinipa tena nitafanya hiki na hiki na hiki na hivi ambavyo nilikuwa nimeahidi sikufanikiwa kuvitekeleza, nilikuwa na mambo mengi, hivi nitavitekeleza na vyenyewe vitatekelezwa katika msimu huu mwingine ambao mnanipa.
Nina swali.
Kwa maisha yanabaki pale pale.
Sawa, kwenye hizo ahadi tuko humo. Vitu gani ambavyo vya msingi mwananchi hatakiwi kuahidiwa, ambavyo aahidiwe asiambiwe, yaani hivyo vitu hahitajiki kuahidiwa, yaani anatakiwa avijue, ni haki yake ya msingi kuvipata.
Cha kwanza kabisa, sijui niliweke kwa pamoja au nieleze kimoja kimoja, lakini
Weka kwa pamoja kutokana na muda wetu, alafu navielezea kwa uchache.
kwa kawaida kwanza mwananchi anatakiwa aelewe. Mwananchi ambaye yuko yaani kwanza nikianza swala la afya. Swala la afya ni haki ya mwananchi awe na afya iliyo bora.
Na ni lazima. Sio ombi.
Umenielewa?
Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba afya inamfikia, lazima kuwepo na sehemu ambayo anaenda kufanyiwa matibabu. Kwa maana kwamba kijiji kiwe na zahanati, kata iwe na kituo cha afya, lakini hospitali iwe na wilaya na mkoa uwe na hospitali teule ya au ya rufaa tunaita, lakini kanda inatakiwa iwe na hospitali yake na kuna hospitali ya taifa vile vile.
Mkoa.
Kwa hiyo tukija kuangalia serikali ya Tanzania kama sasa hivi imefanikiwa kuwa na hospitali ya taifa, kanda na wilaya. Lakini katika masuala mazima ya vituo vya afya na zahanati bado kidogo. Nitakutolea mfano tu, Kabanga haina zahanati, haina kituo cha afya.
Haina kituo cha afya.
Umenielewa? Lakini kuna vijiji vingine vya Kabanga, vya kata ya Kabanga havina zahanati. Mfano kama Ngunduzi hakuna zahanati. Umenielewa? Sehemu kama labda Mrukukumbo hawana zahanati. Umenielewa? Kwa wanategemea watumie zahanati ya wapi? Ya Kabanga. Kwa hiyo unakuta mtu anatembea kilomita nyingi kwenda kufuata huduma. Kwa hiyo huduma ya kuletewa labda kama huko kijijini kuletewa zahanati ya kijiji ni haki ya mwananchi moja kwa moja. Yaani sio mpaka aviombe, inatakiwa viende.
Sio ombi.
Lakini kingine kuna swala la elimu.
Elimu.
Swala la elimu, na tunashukuru Mungu serikali ya Muungano wa Tanzania inasema sera iliyopo sasa ni elimu bure.
Elimu bure.
Na katika elimu bure inatakiwa angalau kila kijiji kiwe na shule ya msingi, kila kata basi iwe na sekondari.
Shule ya sekondari.
Umenielewa? Na kuendelea na kuendelea, kwa sababu zipo shule za vipaji, shule za watu wenye uhitaji maalum na vingine kama hivyo. Lakini hatakiwi mwanafunzi kutoka eneo kwenda kufata shule mbali. Umenielewa? Naweza nikasema kwa eneo la Ngara baadhi ya vijiji serikali imejitahidi, lakini bado kuna yaani shule zipo, ila kuna zile changamoto za ndani ambazo sio kipindi chake, siwezi kuzieleza hapa. Lakini swala lingine ni swala la katika masuala ya miundombinu, niende haraka haraka, ambapo miundombinu tutazungumza kuletewa barabara. Hili sio ombi kwamba barabara nitakiwa uletewe,
Sio la kuahidi.
sio la kuahidi. Lakini katika miundombinu hapo hapo kuna swala la umeme. Hili swala la umeme ni swala ambalo natakiwa uletewe. Kwa sababu pia unajua kama nchi yetu ya Tanzania swala la umeme ni gharama ambazo sometimes ziko juu yako. Umenielewa? Kwa ni haki yako kuletewa umeme. Lakini swala lingine ni swala la maji. Maji ni uhai. Pasipo maji hakuna uhai. Kwa swala la maji si swala ambalo kwamba mpaka ulipigie kelele. Inatakiwa serikali ijue ina katika kolamu yake ina wilaya ngapi, ina kata ngapi, na vijiji vingapi, na ni maji wamefikia kwa kiwango gani. Kwa hiyo sio mpaka mwananchi apige kelele hatuna maji huku, no. Serikali katika sistimu yake pale, wizara husika inakuwa inajua kabisa kwa mpaka sasa hivi labda tumefikia vijiji kadhaa kwenye maji, kuna vingine hatujafikia. Kwa na maji sio kwamba kufika tu, yawepo ikiwezekana masaa 24. Kwa sababu wakati mwingine kuna wananchi wamejikuta hawawezi kufanya shughuli nyingine za uzalishaji kwa sababu maji hakuna, anatumia muda mwingi kutafuta maji badala ya kufanya uzalishaji.
Sawa, mimi nikushukuru sana Anko G kwa uchambuzi mzuri. Huyo ni mchambuzi wetu katika kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, mwongozaji wako. Tunasema simamia ni tamu 2023, simamia tamu. Endelea kutufuatilia, lakini na wewe pia una nafasi ya kujadili na sisi, na kila mmoja ataona. Weka komenti yako hapo chini, weka maoni yako, tiririka. Mnaweza mkaweka mjadala wenu na nyinyi hapo chini ya hii video, mkaanza mkasema kitu gani, mnaonaje, vipi, inakuwaje na mnatakaje. Hii ni Simamia TV, endelea kutufuatilia kwa vipindi vingine.